What's up, my people? Welcome to the Link Up Podcast, and this is episode 12.
Hello, I go by the name Quincy, the bad man, the bad influence, the one your girl says I'm just a friend. Hello, big man thing, yeah?
Badman thing, yeah? Oh, see, Badman?
Big man, ona.
And of course, it's your girl, Hadassah Wakesho. Make sure you like, subscribe, share, comment, rusha kila mahali.
Semaje wa kesho?
Ah, mi sisemi.
Habari ya masiku.
Masiku ziko tu. Ziko tu. Siku zinaenda mbaya.
Ah, siku nayo zinakimbia.
Afadhali January imeisha, like I mean, ilikuwa iishi. Alafu unajua January ni time yenye umesota. Alafu sasa ndo siku zinakuwa very long. Yeah. I'm glad imeisha.
Sasa tunaingia nani?
Nimechoka.
Life jo.
Life gani?
Life, bana niko na life. Venye umesema life nimekumbuka how important health is. Umejua by the way, health is very expensive na bado very important.
Health is expensive.
Unakumbuka ile story ya the SHA case? Venye walikuwa wana squander pesa. Pesa zinaibiwa lakini wasee hawajui ni gani.
Watu ni bado.
Unajua ni ngapi? Sure.
Nisha.
I came prepared. Nilikuwa naangalia, nikaangalia due to resources, due to sources. Sijui nasema nini.
Si uangalie.
The SHA scandal ilikuwa about 11 billion yenye ilikuwa imeibiwa.
11 billion. 11 billion.
11 billion. Na wajui penye ilikuwa inaenda.
So like, okay, I'm still shocked. I'm still shocked. I thought the whole thing behind kuleta SHA and stuff ilikuwa ni kama helping people, I don't know, blah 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 blah. It's something yenye hakufai kukuwa na corruption ndani.
For sure. Na hapo sasa kukiwa na corruption inamaanisha the system is very rigged like.
Haifai kuwa na corruption ndani. Mimi the only time niliona importance ya SHA ni time yenye nilikuwa nimelemewa, nimeenda hosi na sikuwa na do, sina anything. Nikaenda hapo and then wakaniambia unaweza tumia SHA. I was like, wow. Nikatumia hiyo SHA. That's the only time mwenye nikasema SHA came through for me.
Yeah.
But otherwise sijai understand.
But inasumbua.
Inasumbua.
Inasumbua sana.
Inasumbua.
Alafu pia nikaona NHIF. Audits showed NHIF lost 20 billion. Hii ni NHIF.
Pesa inaenda wapi?
Hawajui penye inaenda obviously. Jadi sahii hawajasema walai.
Aizi. Hawajui aje.
Hawajui penye inaenda. Na ukumbuke hiyo ni pesa ya employed wanalipanga.
Wanatubeba ndogo. Sasa
Bas, unacheki Duale kwa ile interview yake na Jeff. Kuna madam fulani walikuwa wanasoma like the live comments. And then madam akamuuliza, mi sina kazi na naambiwa nilipe 8 chwani. Response, huo msee alimwambia ati I think ali give some very minuscule excuse. Haikuwa ina make sense.
Minuscule.
Minuscule.
Uwezo minuscule excuse.
Haikuwa ina make sense. Haikuwa ina make sense. Juu sasa huo madam hana ganji, lakini unamwambia ni lazima alipe. Hana penye anatoa pesa. Unaona?
Lakini lazima alipe.
Na bado kuna pesa inakuwa squandered. Ni scam, haujui penye inaenda.
I feel like
Alafu tena wakasema 21 billion was lost through the 2021 to the 2022 financial year, but ilikuwa spread over several years. So ile pesa yote yenye ilikuwa lost over several years hadi 2021 hadi 2022 ilikuwa 21 billion. Na sasa ukumbuke hii SHA imekuja juzi na bado 11 billion ishapotea.
Ishapotea tayari.
Unashangaa, in whose hands are we safe?
It's crazy. It's crazy. It's crazy.
In whose hands are we safe? Unaona? And then 11 billion hii sani ya the SHA scandal, 11 billion lost through October 2024 hadi April 2025.
Sasa like at the end of the day, even though tunaona this is a bad thing happening, bado tunabaki ile ya we don't know who to hold accountable. Because wamesema hawajui pesa mahali imeenda.
Exactly.
Pesa ilimea miguu.
Na ma CS wa health hakuna kitu wanafanya.
I mean, this is Kenya.
It's crazy, it's crazy.
Welcome to Kenya. But I feel like corruption inakuanga everywhere. Because that's corruption without sugarcoating.
Because hata tuseme wali rebrand from NHIF to SHA. Hakuna penye nilisikia ati wamechange wasana wako huko ndani.
Yeah.
Because those are the same people actually.
About the same people. Wow, that's crazy.
Out the providers now wasee wengine wote. Unaona?
Because
It's just the same regime. Wamerecycle.
Yeah, it's like we want to change this system, but the people working in that system bado wamebaki. So what are we changing?
Hakuna kitu tuna change.
It's crazy.
Rebranding.
It's crazy. It's rebranding. Yeah, that shit was rebranding.
Una rebrand corruption.
Kabisa from NHIF to SHA, that was rebranding. Hakuna kitu yenye ili nani.
Ngori sana.
But
Na sasa actually mi kitu ingine nashanganga na about hospitals. Mbona mtu analipia parking? Atakaa bado gari hatuna, but mbona ulipie parking
I don't know.
na umeenda kutibiwa?
'Cause huku siku hizi kuna kuanga na vitu, unalipia vitu zingine tu zenye unashanga like, why am I paying for this thing? Like kama housing levy. Mi sielewangi hiyo shit.
Na bado unalipa rent pale pengine.
Yeah, sielewangi hiyo shit. Housing levy. Itaacha kulipa rent kwengine. Sina sahii, sijalipa rent hii month. Sijui niwaitishe housing levy.
Waitisha utarudisha.
Nipeni nitarudisha 'cause like, you know, yeah, but it's crazy. And mimi honestly, I'm hoping to see a point in Kenya time wenye vitu zitakuwa zimechange. We are peaceful, we have unity, no corruption, no nothing. But sometimes una envision hivi and inakaa tu kama dream, like it's never coming true.
It's just a facade.
Yeah, haitai happen. Like a peaceful country yenye citizens wanasikizwa, yenye no corruption, vitu kaa hizo. Kwa sahii, kaa kitu kaa kupata job sahii, people have talked about it so many times, like lazima ujue mtu
And actually, the worst thing, instead the government peane jobs, what they are advising is watu waende, kuna jobs majuu.
kupata pesa, lazima ukuwe na pesa. Kuna jobs majuu.
Hapo sasa unatusaidia aje? Kila mtu kwani ataenda majuu?
It's crazy. Mi nikianzanga kuongelea hizi mambo za serikali nasikianga nimechoka. Eti acha wafanye kitu wanafanya.
I think hiyo ndio kitu sometimes inafanyanga wasee wapigi kura, because uko like, hadi nikipiga hii kura, what change will it make?
Exactly.
Huh?
That's why
Itakuwa rigged na
ndo maana mi nasemanga 2027, let the youths go out there, the Gen Z go out there and vote. Itakuwa ni the same thing like sahii, si Gen Z ndo wamekuwa wakifightia whatever our rights and nini nini, but then ikifika sasa ni hiyo the due day ya kuvote, these people don't go kwa nani, kwa ballots kuvote. Au ni watu wanatoka kwa nyumba. So bado at the end of the day watu wenye wanaenda kuvote ni mamillennials na watu wakubwa, the same people wenye they usually have the same people in their minds.
Just the same people.
They already know naenda kuvotia huyu na huyu na huyu, and I'm a die hard fan of huyu msee. So the Gen Z, sisi tutakuwa hapa tumepiga makelele, tumetoka huko nje kudemonstrate, we want change, we want change, but we are not going to take that step ya kumake the change. We need to take that step. Twende hapo kwa ballots, twende tuseme tuna vote.
Juu Gen Z ni wengi.
Gen Z ni wengi.
Ni wengi. Ile siku kama wasee wangeamua tu ni hivyo, ni msee anashuka angeshuka.
Gen Z ni wengi. Walai.
But sasa sijui hadi venye kulienda, but still ina stem from the fact that millennials, ama maybe the older millennials, because na feel pia kuna our millennials, slight millennials wenye wako tuko in the same nini, tuko in the same category.
Gen Z ni wengi. Gen Z ni wengi. Yeah. Tuko in the same group. Yeah.
Si hadi Boniface Mwangi si alikuwa anasaidia Gen Z, una get?
Yeah, true.
So at least yeye alikuwa woke, but sijui stand yake, but that was just an example. Nilikuwa nasema most millennials wanaonanga, the older people wanaonanga like hao ndio sasa wako mature enough to make the change happen, unaona?
Yeah, true, true.
But the moment that Gen Z tutasema tunaenda tu kwa ballot box, tunasema ni huu, we are giving a right leader the position, yenye change itakuwa legendary, it will be documented, una get?
Yeah, na itakuwa evident. Lazima, lazima. But saa issue ni tunatoka huko nje tupigane, tupigwe marisasi, we are fighting for a change, but saa ikifika ni action time, no one.
Man.
Bana, watu waende wa vote, watu wachukue kura, watu wachukue kura.
Ah, yeah. Man, chukue kura. You never know, you never know. Hiyo kura yako moja ndio inaweza saidia pahali.
Mi sijai vote, but I'll be voting for the first time. Call me a voter.
Na si ati nini? Eh.
Call me a voter.
Yeah.
Registered voter.
Registered voter. Sija register bado bado.
Ukisikia mtu kama si registered voter bwana usimwongeleshe.
Walai. Mkasirika?
Ambia jirani yako chukua kura manzi.
It's funny how I was watching this video. Yeah, this woman was saying, sijui nimelala njaa, niko na njaa, sijui nini nini. And then kwa comment ilikuwa "Ruto must go." And like hiyo ni anthem.
Hiyo ni anthem sahi.
Mimi usually sipendangi kumaneuver around that topic because again you will talk and talk and talk, lakini at the end of the day, behind the scene nothing changes. Secretly bado mtu nitakuwa hapa nasema mi na wewe Ruto must go, but chini ya maji, ah, mi lazima nivotie Ruto.
I swear hivyo ndo wase ukuwa.
Yeah.
Hadi mkiwa tu wengi. Huo muri wako mwenye mnasema na yeye ati must go. Akipewa hivi thao, atamvutia.
Pesa ninaongea.
Atamvutia.
Wewe ukipewa pesa pia utakataa?
Eh? It's a good question.
Me economy.
But then at the same time,
Ooh, I take the money.
yenyewe kosa pesa ni kitu ingine mbaya.
I take the money. I take the money.
Inafanya saa zingine mtu akosa standards, but at this point, let's just take our stand. Unaona?
But
Kama movement, it's now or never.
it's now or never.
Tukikosa ku make change sahi bana, the next time maybe tunaweza kuwa millennials. Alafu Gen X sawa kuje waseme sijui nini nini. I think we need Gen Z leaders kwa hizo macabinets.
Mbona kunanga? Me kwanza.
Even the fact that sahi content creation ndo inalipa wasee, kunafaa kuwa docket bado ya yenye ina support vitu kama hizo.
Ah, that's a dream. That's a dream.
Ikifanyika, I will come back to this video niseme I said it.
I said it, but I'm sorry to say right now, that's a dream.
Huh?
That's a dream.
Huh?
Because like sometimes you look at Kenya and you think like, wow, this country is a joke. It's really a joke. Na mi feel Kenyans wako stressed.
Yenye stress ni mingi.
Stress ni mingi.
Stress ni mingi.
Yeah.
Ndio saa hiyo wasee wana kazi, bills zinapanda. Unashindwa utalipaje bills.
Hey.
Unaona?
Sasa mi sitaki kusikia kitu bills side. Sitaki kusikia. Nasikia tu nakasirika 'cause like, wow.
That is definitely not a safe word.
That's not a safe word.
Na traumatize wengi huku nje.
Wallahi. Ina ni traumatize mbaya. Mpaka saa ingine najiuliza ama should I get a boyfriend, you know? But goal ni ile ile. Heaven is the goal.
Heaven is the goal.
Heaven is the goal.
Inafaa hivyo, inafaa hivyo.
Sasa Valentine inafika.
Man. Hadi leo I came prepared.
Came prepared.
Usiseme ati yo sijui Quincy hajaini surprise.
Surprise! Ya Valentine.
Eh? Hii ni yangu kwako.
Hmm? Ah. Zoom. You have to zoom.
Usiseme ati yo sijai.
Ati, oh. Ah, ah. Ati, ah. Nafaa okay. How am I supposed to react? Nilie. Oh my God.
Usiseme ati yo sikujali.
So, unijali, thank you.
Eh.
Hmm? Kama hujapewa,
Fellow men, you should learn from me, eh?
learn from he's only a friend.
Ah, only a friend, unaona?
Only a friend.
Only a friend.
Mi sijaipewa Valentine flowers.
Niliona unateseka sana. So nikasema why not?
But you know this thing is real. Okay, and I thank God.
Hauna chali.
No, sijai kuwa na that pressure, yeah.
Eh.
Lazima nipewe like nipewe gift ya Valentine.
Gift.
Not that I wouldn't want, I love that. But sometimes na feelingi kuna watu wako na that pressure sana, like it's so overrated, inakaa kama if you don't have someone for Valentine, if you've never received flowers, yo, what are you doing with your life? Because again, inaweza kuwa sijai receive flowers from someone, but I've ever gifted myself flowers. So
By the way, najiulizanga
we are not all lucky.
mbona Valentines inakuanga ya madem pekee? Inakuanga centered around ladies.
Because we are the flowers.
Ai, kuna wengine ni managu.
I feel I
Eh?
See,
Mbona isikuwe like si Valentines ni siku ya kucelebrate couples.
every yeah, it is.
Si ndio? Na in a couple ni two people.
The man and the woman.
No, but I think
Mbona isikuwe ati madem pia wanaamua let us give to the men? Mbona inakuanga hivyo?
that's cause how women are created, kinda. We are created to receive, to receive, and the only thing mostly women can give ni like emotional
To receive. Support.
support. I make you happy, blah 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 blah. But men mostly, nye mko programmed to give. That's why we hata ukidate dem unataka ukuwe wewe ndo unamprovidea, wewe ndo unampea. That's when you feel like a man, you feel masculine, yeah. So like I guess tu iko hivyo. Iko tu so Valentine, no, so Valentine, no, I'm not saying ina connect na the Valentine thing, but now, but for Valentine, probably ni nyinyi men you started gifting the women, na ikakuwa hivyo, it's a trend, it's a flow.
So emotional support. Emotional support. But things change.
Women washazoea kureceive for Valentine. Things do change. Siku hizi I feel like even women gift their men for Valentines.
Really?
Yeah, they do.
But si sana.
Ujapea.
So mbona hujanipa? I swear bro, when it comes to ruining my day.
But no, but you know, most things ni trend. It's a trend. So probably mahali Valentine ilianzia initially, it was a man gifting a woman. So ikashika tu hivyo, ikashika tu hivyo, ikashika tu. But sasa hivi vitu zimechange, even women gift men things. But nasikianga wanaume wakisema, okay, 'cause a woman atafikiria tu the only thing I can gift my man is nimtafutie ka boxer na ka belt na ka socks.
Ona sasa.
You know?
Leta FIFA. Nunulia FIFA PlayStation bro.
Na wewe unaniletea tu flowers.
Iko nini? Si tunaangalia vitu zenyewe unapenda. Because nini ingine? Maboys tume emotional support mostly ni FIFA.
Yeah, I can give my man FIFA. Nikiwa na do. 'Cause why not? Why not? Why not? Nikiwa na do. I don't have money. You have to take whatever it is yenye niko nayo. Mimi, I don't believe in giving someone pressure. You know, like let's say in a relationship, I'm dating you and I clearly see Quincy hana uwezo wa kunibuyia what's an expensive thing. Let's say hana uwezo wa kuni designer bags, yeah.
Designer bags.
Quincy cannot afford designer bags, but anaweza afford aniletee ka bag kapchwa.
Lakini mbona umetumia jina yangu?
This inasema example.
Ai. So natumia ka example mbaya.
Bana furahia huko kwa example, na hii example inaonyesha relationship between me and you. Anyway, it's an example. So just a friend.
Just a friend, eh?
So like, let's say for example, you cannot afford a designer bag for me, but you can afford
Emotional support.
yeah, ama handbag ya to so. You know. So mi sifai kukuja hapa kukupea pressure. Again, go for someone who is your type.
Exactly.
Yeah, mi nasemanga that makes things easy.
Hiyo ndio nilikuwa niseme.
Go for someone who is your type.
Sana.
If you're a girl and wewe unataka mtu atakupea designer bags, atakufanya nini nini nini, acha kupea mwenye uko naye pressure kama hawezi afford. Endea huyo mwenye ako na do.
Exactly. Exactly.
Yeah. Kama we ni dem unasema I cannot date a guy who is light skin, who is dark skin. Go for your type.
Ingia soko, chagua. Ingia soko mapema, chagua wako.
Same as men.
It's the same.
Same. Mbona unakuwa unanyamaza? Lakini ni same.
Eh.
You know, men are like, mi nataka mwenye ako na nyash, sipendi mwenye hana nyash, nataka mwenye ako na boobs, sipendi mwenye ako na two dots. Enda kwa huyo mwenye unataka. It saves a lot, but sasa siku hizi people don't do that.
Ah.
Ndio maana relationships mingi ziko, 'cause you guys don't go for your type.
Ziko twisted. Kila msee ako na pressure huku nje.
Yeah, go for your type. Plus sasa the pressure. But mi acha nikwambie.
Lakini unaona unaweza pata ule dem ndio ako na nyash. Ako na vitu zote unataka. But sasa kuna ile kitu yeye hana. Alafu sasa ule dem sasa mwenye ako loving, anakupea kila kitu.
Sasa utafute huyo
Hana vitu zenye unataka.
hana nyash. See the confusion, the confusion.
Hana nyash.
So I feel like you have to really know what you want. That's why mimi siingi kwa relationship side, because I want to know what I want.
Like, what do I really want? And cause again, mimi sijiamini I'm so mature enough to make the right decision. That's why I'm taking my time. I'm not 25 yet. Frontal lobe.
Has not developed.
Exactly. So kuna say kuna decisions zenye naweza make, 'cause I usually tell my dad, if you see me do something wrong, call me out, 'cause me bado I'm still growing and you might think nimefanya hii kitu, mi ni mtu mkubwa, nimefanya na nimekosea, you start nani nani, but clearly mimi kwangu nilikuwa naona it's okay, so you call me out. I'm still growing. Bado sija grow to that particular level ya kuunderstand things so clearly. Ndo maana I don't believe I can make the right decision when it comes to dating sai. I cannot know I want this kind of man. The only constant I know is the man must be rich. He must be loaded. He must be loaded.
Uko sure? Because rich men don't fall in love.
No, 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 no. No, like
Maybe you grow na yeye. But sasa ningependa kuchallenge.
kuna mambo ya kugrow bana.
Unajua
Kuna mi si grow na mtu.
there's never a right time to date.
There's never a right time to date. I'm not saying ati mimi sahi si date. No, I've not used that word. Nimesema I don't trust myself to make that decision, yeah, this is the right guy for me. Ndo maana sina haraka. You know?
I would like to kiss frogs.
No, I'm not kissing any frogs. I'm just straight to the prince. I'm not kissing frogs. Yeah, like hiyo ndo time wenye sina. But now when you say growing together, I honestly think I'm not growing with anyone. 'Cause like, no, si ati nataka mtu asha grow.
So unataka mtu asha grow?
Na si ati uniambie ati sitaipata mtu asha grow.
Sijasema.
These things are so unpredictable.
Your words not mine.
No, these things are so unpredictable. Men tell us,
Men?
ati, yeah, men say, some men say, like you, they say, mwanaume mwenye asha grow already, hata kutafuta, atataka huyo mwenye amegrow na yeye, right?
Some. Eh.
Yeah, but it's not all men. Sometimes you grow with someone as a woman, umegrow na umse, umefika mahali umse ameomoka, and now he starts seeing you as, anaweza kuona ni kinyamu fulani hivi, you are not even my type. You don't say sasa hakukuwa anaona una nyash time mkigrow together, sasa ndo ameona hakuna nyash.
Anakutumia tu.
Hakukuwa anaona, kuna flaws hakuwa anaona. Mostly men look at the body before they see the you yeah, physical appearance before they see now you, before they see your soul.
Physical appearance.
Sa hizo ndo anaanza kuona, hii physical appearance hii yenye nilikuwa nataka, and me, na haka ni kabaya.
Naka ni kabaya.
And then men don't compromise again. So this guy is not gonna compromise aseme, enye nimekaa na huyu msee, nimegrow na huyu dem, nini nini, let me compromise tu ni muoe. You can't, you guys can't. You see?
Life is very unpredictable, you never know.
So that's why if you find yourself at a place where you have grown with someone, well and good. Ukipata kwa sasa mimi natoa wapi mtu wa kugrow naye? Bana, si mimi nishakuwa mkubwa. Sasa ni tupatane, tuko na ganji sisi wote.
Si umesema una grow. Eh?
Yeah, I'm growing, but si ni watu wakubwa sahii. So in as much as I'm growing, I'm not gonna go out there and look for a dude who is, I don't want to sound insultive ama offensive.
Ai, kaa mbaya mbaya.
But una get.
Lawama baadaye.
But una get.
Alafu kwanza ile story yenye ulikuwa umemention mambo na Valentines kukua all about do. Kulikuwa na story fulani nimeiona about a lady in Migori. Alikuwa ameshinda 80 million. 80 million na alikuwa amestake, ilikuwa bet, alikuwa amestake na 200.
Huyo msichana ni straight. Anaweza ni oa. Because 80 million.
80 million.
That's no, 8 ama 80.
80.
80.
80.
Wow.
So wewe sasa ukipata 80 million unafanyia nini? What's the first thing?
If I get 80 million right now, first thing first, without thinking, I'm gonna go to my parents.
I'm gonna tell, like, nitawambia, "Tell me what you want." No, this is not because, okay, kuna hii perspective ya people say you looking for money and then your parents are giving you pressure ya ama imekuwa normalized, you have to kujengea wazazi, you make sure your parents are good. But then it's not supposed to be that way. They have lived their life and blah blah blah. But mimi, I love my parents so much and it's one thing I've ever wanted to do. So if I get that 80 million, no, nenda huko ushago, "Dad, Mom, what do you want? Where do you want to go?"
Ingieni shopping.
No, like that's the first thing I'm gonna do. Yeah, and then after that, naenda kukula. I love eating. I love eating.
Mi kwanza the first thing na make sure hao watu hawanijui. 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 Navaa kama ni skimmers, kama natumia different passports. Sitaki wasa wanijue. Ati yo tulikuwa pamoja ni ai.
Mbona?
Sasa ndio umejua tulikuwa pamoja.
So unaweza turuka hata sisi?
Haiwezi. Ati nakutumia tu thao na medi.
Mi uniruki. Kwizi. Zi, mi uniruki. Ukijaribu kuniruka hivi, narusha mavideo zetu kwa pamoja manini nini.
Asa we ni kazi yangu.
Si huyu ni mimi na wewe? Utasema ni AI. Ati hiyo ni AI.
Gori sana.
Wa AI inakuja vibaya. AI inakuja vibaya.
Ogopa sana.
Man, mimi naogopanga AI mbaya. After God, I fear AI. Je, AI venye inakuja siku hizi, kuna venye yani unaona video unakaa so real, you can't even detect kama ni AI ama kuna yenye ilikuwa inaitwa nini, ilikuwa Twitter, yenye ulikuwa unaweza iambia kama demu amepost picha yake, unaambia imfanyie huyo demu akae tu hivi, and it does that. Haikuwa imerestrictiwa. Inaitwa jina fulani hapa nimesahau. Someone can just decide to use that AI, niambie nichukue picha yako na kama nzitu fulani hapo kwa street, niambie make them do the shit.
We need something that can actually regulate AI.
For real, for real, because it's crazy, it's crazy.
Yeah, si ati nini. But anyway, ndio tunamaliza. For Valentines manze, give presents to men, celebrate men pia, isikuwe ni madem soto bana.
I celebrate you.
Words of affirmation. Ona sasa.
Cheki. Siku hizi mademu hugift wanaume. No hujagiftiwa.
Sio ni gift.
No hujafikiwa. Nitakugift. I'll do that.
Tuende sai. Tuende sai.
Shida sasa unajua. Ni nini? Acha niongee.
Tukitoka hapa, si ndio?
Acha niongee. Tunaweza ongezewa 4 minutes.
You're already in the four.
Oh, acha nimuulize swali.
Yeah.
Men say women only bring sex to the table. I want you to answer that.
What am I answering?
Do we? Do we?
Women, sasa unajua hapo sasa sijui.
No.
Okay, what do you bring to the table? You are a woman.
No, because like,
Si ndio? Good example, what do you bring to the table?
how I was created in the beginning. My roles as a woman, of course, I'm gonna bring you peace. Men love peace. I'm gonna bring you peace. I'm gonna bring you, anaitaja tena, emotional support. What else will I bring? Mostly tu ni hizo. And then you expound them into the smaller, smaller things.
Smaller, smaller things.
Yeah.
Hizo ndio gani?
I'm being there for you. Bado hiyo inakuwa ndani ya support.
There for you. So what you are bringing to the table, sex is not on the table.
Like because that's something all of us are bringing. Yeah? It cannot happen if mimi ndo naleta. Yeah. It's supposed to be
So men also bring sex to the table.
men also bring sex to the table.
Really, I think that is something that haijakuwa talked about na watu women.
Because like, yeah, cause sex at the end of the day, it's consent. Men may agree or may agree. You know. So when you say women bring sex to the table, it's almost like you are objectifying women and you are diminishing women to they can only bring sex and only sex, nothing else. You know.
But I think for men to come to that conclusion, ni women ndio wanafanya. Men waseme hivyo.
You want to tell me Juu ya hizi kama, okay, for example, kama hizi skits zenye wanasemanga ati it's your birthday, the only gift you can be given is sex. Sijui it's your nini, the only gift you can be given is sex. No, okay. Maybe that's 'cause women, the way men wamefanya women wa feel, men wamefanya women wa feel sex is so important. Because men love sex as compared to women.
Women love sex.
Men love sex. Men love sex.
Women love.
Men love sex. So ideally, no, so ideally, a woman ana feel plus msichana anatakanga that intimacy, ana feel it's a way of you bonding and connecting more.
Nyi mnapenda hiyo kitu. Misha. How many minutes?
You know, if we say women bring sex to the table, ama women give you only sex, behind a woman, hiyo ndo kitu anafikiria probably. Like, this is something that we are gonna bond, we are gonna make this relationship stronger and stuff. But men,
But instead of that, instead of saying mambo na table, si tutoe tu table basi.
what are you bringing?
Exactly. It's not on the table. Tuachane na table because nika ukisema women bring sex to the table, inakuwa nika we are objectifying women.
No, but why does it have to be? It's not supposed to be a question, you know? Like, what are you bringing?
Mi kitu tunasema,
It's not supposed to be a question. Go for your time.
watu wanyimane.
Bana, msinyimane.
Watu wanyimane. Women need to focus, men need to focus. Tuachane na hii mambo. Ama aje, director?
Ni kweli, sex is overrated. And relationships are overrated.
Ai. Hapo sasa
Everything is overrated. What do you think?
huyo mtu mwenye alikuvunja.
What do you think?
Kila kitu ni muhimu.
Mi sijavunjwa. When I say a relationship is overrated, it's because while I was in a relationship, nilikuwa nadhani I cannot do without the relationship. I cannot. Like, hadi naona this guy, I cannot stand on my own without this guy. And now we are not in a relationship and I can finally be me. I can stand on myself. I can do my own shit and I'm like, yo, kumbe I could do this all along. I don't need a relationship. And yeah, ikikuwa, imekuwa. But then ile, I'm saying overrated ni ile ya lazima uke kwa relationship. Siku hizi kama uko kwa relationship we ni
Gay.
bomboclaat.
Gay.
Juu kama hauna mtu wa kukupea Valentine flowers.
Yeah, but what I can say is hakuna kitu iko overrated. Ni you as yourself as a person. Don't worship. Don't worship things.
Don't worship. That's what I learned.
Isikuwe ni the only thing you can't do without it.
Oh,
I believe you can do without anything, bana. Okay, you can't do without God for sure. But hizo vitu zingine, vitu ka sex, usi worship, itakumess vibaya sana. Relationships, hivyo ndo wasee hukaa kwa abusive relationships bila kuangalia red flags. Na get. But anyway, as we wrap up episode number 12, ndio?
12.
Yeah, see you on the next episode.
Nimesahau.
Make sure to hit that subscribe button, share, like, and you can comment. Well up, it's your boy Quincy, the bad man, the bad influence, the one your girl says I'm just a friend.
Yeah. Big man thing, yeah.
Big man thing, yeah? On all platforms, Antidote, yeah?
Yeah. Hadassah Mohammed in all platforms.
The body.
The body. Hey, Missy Body.
No, nitafutie present.